Bonge la house, bonge la house.
Sasa tusikilizane vizuri. Shanaelewa vizuri.
Nakusikiliza baba mdogo.
Kwa unavyomuona huyu haikujia hata taswira.
Hapana kwa kweli.
Hapa baba bila bila. Yaani hapa hamna akili. Labda tungepata tu utambulisho ndo kidogo ningekuwa kitu rahisi.
Labda mimi kwa sababu nishajua nini kinaendelea.
Hebu tusikilizane basi.
Sasa
Sasa nisikilize. Ndio. Marehemu baba yenu.
Ndo huyu. Huyu ndo marehemu baba huyu.
Nini?
Yaani umesema marehemu.
Sio nikatishia, niache niongee nimalize.
Mwache baba mdogo, mwache.
Sawa baba mdogo, haina shida.
Au nihadisie wewe basi.
Kwa mstaarabu.
Samahani mimi kwa sababu nataka kujua tu, kwa sababu umesema marehemu baba yetu ndo nikauliza, lakini sina nia mbaya.
hapana, si mimi.
Nikiongea mimi mkubwa wako nisikilize.
Nisamee baba mdogo, yameisha.
Dakika maongezi. Nisikilizeni vizuri.
Sawa.
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Eh?
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Sasa baba au mama ndo kamzaa huyu?
Nini?
Nilikuwa nauliza mama ndo amemzaa huyu au baba?
Hivi tunaelewana au tunataka kuzinguana?
Baba mdogo? Yaani kuna nani, kuna kueleweshana tu baba mdogo. Usione si baba sisi wakorofi, sisi tunataka kujua. Sasa kuna vitu kama vinakuwa vina mafumbo mafumbo. Kwa hiyo kikubwa ni kutuelewesha tu kwamba iko hivi, iko hivi, yani kuendelea neutral yani. Ndio hicho tunachokitaka.
Baba yenu, yani nyinyi si mko wawili, huyu watatu. Baba yenu ndo kamzaa huyu.
Sawa, labda mimi niulize swali moja. Hivi Yesu mama yake alikuwa nani au baba yake?
Mamake Mariamu. Yesu alikuwa ana baba naye.
Alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Basi inawezekana.
Inawezekana
Huyu baba yetu ndo kamzaa.
Huyu ana mama huyu.
Nini?
Ana mama huyu.
Naye. Simuuliza?
Si sawa, si uwezo wa Mungu. Ni sawa. Huyu baba kazaa.
Hebu tuachane masiara kidogo, sasa naelewa. Huyu ana mama yake na kazaliwa alikuwa kijijini, unanielewa vizuri?
Nishakuelewa.
Sasa baada ya kakangu mimi kufariki, huyu ndo akanipigia mimi simu kwamba kuna 1 2 3, nikamwambia kweli njoo.
Sawa basi. Kama hivyo basi sawa.
Hivi huoni hata nyinyi huoni mlivyofanana, huoni sura yako wote?
Sasa huyu mimi nimefanana naye kweli huyu hapa huyu.
Baba wewe, acha uongo bwana. Uongo hampendezi Mungu. Wewe umefanana naye wapi? Yule pale hana masharafu, una masharafu.
Mimi nimechukua kwa mama.
Huko mimi sijui. Sema disco.
Disco.
Sema disco mdogo wangu.
Paradiso.
Umeona sasa vitu tofauti.
Eti baba.
Ngoja
Wadogo zangu wote mimi hawawezagi kusema nani disco.
Ndugu lazima mfanane. Kwa hiyo hamniamini mimi.
mimi nakuamini.
Hii damu yenu.
Anakuamini. Nakuamini na ni ba mdogo, lakini sasa kwa nini bwana sije kutambulisha tangu baba yuko hai? Kwa nini Dingi anadanji huyu ndo anakuja? Yaani baba mwenyewe angetuambia kwamba huyu ni mwanangu pia. Au angetuambia baba mdogo.
Wewe unanihitaji. Baba yako akiniambia mimi kitu yeye lazima ujue.
Elewa tu.
Sasa inaweza ikawa chanda chema.
Nisichokijua mimi hapa, ninachojua wewe ni mkubwa. Sijajua kati ya huyu na huyu mkubwa nani.
Labda sijui. Labda nimuulize sijui. Huyu. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2008. 2008.
Dingi kafa mwaka gani?
Mara sikafa 2006 jamani.
Sasa baba vipi ulivundikwa? Wewe embe.
Shule. Una nini? Shule nimemaliza.
2008 au 88?
Shule nilimaliza 2008.
Akamaliza shule 2008.
Sitaki maongeza mengi. Eti asante dadi.
Ba mdogo. Huyu akiwalaza ujue.
Kwa hiyo
Si hatuna wapi walaza. Huyu anaonekana kabisa kishaanza kuchimbika hichi.
wazo kwa.
Si hapo unaona kishaanza kuingia ndani, achongi huyu saluni achongi huyu.
Mimi huyu hapa.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Mtaishi wote yani.
Si ndio baba mdogo, tumeelewana tutaishi naye
Unanielewa wewe?
Tutaishi naye tuenda shida.
Tutaishi naye. Aswa huyu nimefanana naye sana.
sana.
Nimefanana naye kweli.
Mdogo.
Nini? Tunamkaribisha huyo ndani. Karibu ndani mdogo wetu.
Karibu.
Karibu.
Hamna shida.
Vipi bwana?
Hamna shida.
Nikwambia mimi spinachi.
Kafanyaje?
Spinachi.
Imefanyaje spinach?
Haijui ndo tumefika leo.
Hebu pita ndani.
Mimi kaka kwa nasikia mchai chai mchai chai. Harufu ya mchai chai. Ah. Hivi na watu kuna kitu nakielekeza kidogo.
Kwani wewe chai hizi mimi sinakwambia hayo majani ya chai ya nani haya yanatia kansa haya. Sipendi kwanza hiyo chai ya nani, chai yako hiyo ya utengenezaji wa hivyo vitu vyako puzi. Weka chini. Eh? Kaa. Ah! Weka hapo chini. Weka chini kwanza.
Weka hapo, sisi tutakoroga wenyewe.
Nisikilize basi. Ukoroge mwenyewe. Vipi mimi? Nisikilize basi mke wangu. Jeshi liko pale pale, mkaa hapa.
Wewe mbona jeshi usikii?
Kaa hapa.
Kaa hapo chini. Kwa tutakoroga wenyewe, unatulemaza lemaza siku koroga tuwezi.
Nasema hivi. Majani ya chai unayoyatumia waga sitaki kabisa yatumike. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo ndani huko. Vitumike majani ya chai mengine ninayoyataka mimi, sio haya ambayo mnatumia tumia. Yanatia kansa.
Kaka, huu muda wa chai natakiwa tunywe chai ndio tuanze kusemana. Huu sio muda wa kusemana.
Nasemaje pia, kwa nini unavaa nguo za mke wangu? Kwa nini unavaa nguo za mke wangu?
Unajua kaka, tusikoseane heshima. Hivi hii nguo unavyoona ni nguo ya kike kweli?
Gondo, Gondo, nimechoka na wewe. Tena nimechoka, nimechoshwa na wewe. Na mpaka leo nimeongea unajua nimekerwa.
Wewe
Hiyo sio nguo yangu hiyo.
Unavaa nguo basi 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 mama. Mama.
ina alama gani kama ya kwako? Wewe una nguo ya kiume?
Mudi ya kula imeniondoka.
Shemeji, mimi mudi ya kula nayo.
Beba hicho, rudisha ndani. Rudisha ndani.
Kama hii mudi ya mimi narudia sana.
Rudisha ndani. Ah, usibebe hivi utavunja. Ah, peleka hizo. Mudi ya kula imeniondoka kabisa. Gondo, kwa nini unakuwa mtu ambaye huna adabu?
Mimi na mudi ya kula nayo na umetoa chakula.
Mimi nina adabu sasa kama una. Nimesema hivi, Gondo, kwa nini hatuheshimiani? Gondo, kwa nini hatuelewani ndani ya nyumba?
Hivi kaka, ngoja kwanza tuulizane taratibu tu. Mimi ni nani yako?
Wewe mdogo wangu.
Hey, sasa mdogo wako natakiwa niambiwe kistaarabu. Kama unaona mimi nimevaa hii nguo ni ya kike, mimi nguo yangu ambayo nimetoka nayo kijijini imelaluka. Umenielewa? Yaani ina tochi huku. Upo hapo? Sasa ndio tunahisi upepo upepo upepo. Nikaona kuna nguo imetundikwa hapa, nikajua hii ni pensi ya kaka umeichoka. Sasa sikujua kama hii nguo ni ya mkeo. Unakuja unanisema tena mbele ya mkeo, maana yake nini? Ina maana unizalilisha.
Mudi ya mke wangu tena nasema mudi ya chai kunywea sitting room sitokunywa tena. Mudi ya chai sasa itanikuta chumbani. Naomba hivi, lazima tuelewane. Jeshi liko pale pale, serikali iko pale pale. Sasa nikanywa chai mimi hapa. Wakati mudi imeshaniondoka. Bora nikanywe ndani.